Oh yes, karibu sana mtazamaji wa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Hii ni MTV Tanzania. Tunahakikisha tuko karibu na wewe zaidi kuweza kukujulisha na kukupasha habari mbalimbali ambazo tunakuwa tunazikusanya kwenye meza yetu ya habari na kisha kuzileta kwako. Yes, na kisha kuzileta kwako muda wowote na saa yoyote bwana. Karibu sana niweze kukuhabarisha. Kama bado huja subscribe unaweza ukafanya hivyo hivi sasa ili kusudi tuweze kwenda sawa kwenye kila hatua ambayo tutakuwa tunaipiga hapa Mashwishwi TV. Bwana, Dar es Salaam Young Africans walitangaza kutangaza uzinduzi wa jezi mpya majira ya saa 7 za usiku lakini kutokana na sababu maybe ziko nje ya uwezo wao wameshindwa kufanya hivyo, lakini waliandika kwenye ukurasa wa Instagram wakasema, uzi bora wa mashindano makubwa Afrika ni saa 7 usiku, mwananchi kaa tayari. Yes, ilikuwa ni hivyo, lakini toka jana mpaka hivi sasa hakuna uzi ambao umeweza kutambulishwa. Comment zimekuwa ni nyingi sana. Huyu anasema huu ndio usiku wa manane sasa, tutajuta mwaka huu, mnibipu mkiposti. Anasema kwa nini isiwe saa 5 usiku halafu usiku iwe Jumatano? Tuendelee kukumbushana maana sie binadamu ni wasahaurifu sana. Anasema why not usiku wa manane forever. Yanga Afrika. Anasema du, ili mradi makolo wasilale tu. Anasema lazima tuone wote maana inavyoisha tu mechi ya Taifa Stars tutauona. Anasema cha ajabu ni makolo ndo yajatazama humu hiyo saa 7. Sema tupo hapa mpaka usiku wa manane. Anasema ko mmeweka saa 7 ili mradi ile iwe Jumatano, kukumbushia zile 5. Okay, sawa. Anasema Ken Advocate anasema wakununulia ajitokeze mapema. Anasema oya, inaishi tu game ya Taifa Stars, Yanga tunaanza usiku wa manane. Anasema ewa Yanga yangu ninavyokupenda mbona leo takesha. Anasema mida ya walozi hii. Anasema woyo, naomba jezi zetu ziwe na zile 5. Anasema tunaanza usiku. Anasema niandae ka 50,000 kangu pembeni kabisa mapema. Anasema da, kwa hiyo ikisha game ya Taifa Stars mambo ni moto. Anasema baadaye baada ya kuwafunga 5 na kuwapa mateso ya kiakili, sasa na leo tunatesa kwa kukesha. Anasema mnapenda sana usiku. Anasema nyie mazezeta, sisi tuna jambo la kitaifa, nani akae mpaka muda huo? Anasema usiku wa manane. Anasema ila Yanga jamani, ni balaa sana. Anasema hakuna kulala, tulishazoea, tunasukuma muda mida kwa mechi yetu ya Taifa Stars. Anasema isingekuwa mechi ya Taifa Stars tungetambulisha saa 5:05 Jumatano. Sema ni vile tuna mechi ya Taifa Stars. Anasema tayari nipo dirishani hapa Jangwani nasubiri chapu. Huyu anasema da, hili bando langu sijui kama litanifikisha saa 7 usiku. Anasema mpaka mpira ukiisha saa 7 itakuwa tayari. Anasema saa 7 ya usiku, usiku wa manane. Anasema kwani sio ule tuliouona wakuu, kuna mwingine tena? Hii Yanga itatua. Anasema tukiwa tunafurahia ushindi wa taifa kitu kinashuka, hatutaki kudadadeki. Anasema kumekucha, kumekucha. Anasema uzuri ni kwamba mpaka tufike nyumbani toka kwenye mechi ya Stars saa 7 itakuwa tayari, itakuwa imeshawadia. Anasema mnamaanisha saa 7 usiku wa leo au? Anasema mtatua kwa raha. Anasema sawa, tutakuwa tumemaliza sasa kuangalia mpira wa Taifa Stars, sio mbaya, nitakuwa macho muda huo. Anasema muda huo Stars ashamla Morocco. Anasema mbona mnatutesa saa 7, mngesema hata saa 6 baada ya mechi. Anasema kwa hiyo tuweke pesa kwenye simu chap. Yes, anasema wengine tunazindua usiku wa manane, wengine watazindua usiku wa manane. Yes, hizo ni comment. Unasema muda huu Stars tushakula mkono. Yes, Yanga nao watakuwa wanazindua jezi. Anasema finally mmesikia kilio changu. Anasema uchawi tu, wacheni ulozi, suni mtaanza kutoa kafara mashabiki wenu kwa ajili ya ushirikina wenu. Anasema saa 7 usiku wa manane, ila utopolo vyura ni hatari sana. Muda huo Stars ashahamia Morocco, ashamla Morocco. Yes, ndicho ambacho anakimaanisha hapa, ashamla Morocco. Anasema no, noma sana. Huyu anasema nini hapa? Huyu anasema Sifa tulizonazo ni hatari. Anasema wengine tunaanza kununua usiku wa manane. Anasema njoo huku leo saa 7 usiku. Anasema nyie hamtaki tulale. Anasema shabiki wa Arsenal follow page hii kwa habari mbalimbali. Huyu anasema huyu Wismo ni nani? Ni kama anauliza huyo Wismo, yani mdhamini ambaye yuko kwenye upande wa jezi wa mbele kabisa. Anasema pesa ziko tayari na kit zote tatu. Anasema ngoja niweke alarm usiku wa manane. Ahmed yupo live anasubiria, bado hajasema, yani na mpaka asema. Hizo ni comment bana. Anasema yote haya nini, mambo yakiwa mengi hayo yanakera sana. Anasema ngoja nizime data sasa, saa 6 dakika 59 ndio nitawasha. Anasema da, mnatulaza kibabe sana. Anasema nina dukuduku nalia sana, mnatuuzia jezi bei ya jumla kiasi fulani na au kesho kutwa mnashusha bei na kuuza buku, sisi tuliyenunua na kuweka madukani mnatuonaje hivi? Anasema okay, hilo ni swali nalalamikia. Anasema lazima tukeshe na leo, lazima tukeshe nao na leo, mtusamee, tumeamua kumaliza mwaka. Eti mnaonaje na miti ya Krismasi tukaongezea na njano kidogo na kapambo ka 5G kama nyongeza. Yes, hizo ni comment. Anasema huo ndio unyama sasa, always we have best kit in the league. Anasema mnataka kutuua. Anasema kwenye huo uzi jamani, naomba muweke na 5-1 please. Anasema du, usiku wa manane sawa sawa. Hizo ni comment. Anasema kaa nyie, are you sure for this? Anasema acha tukeshe tu. Anasema tuache kwanza tumalizane na Morocco. Kitu nilikuwa nakisubiri ni hiko. Anasema saa 7 naamka kuangalia jezi ya wananchi, then nakula chakula cha usiku. Saa 5 ndo ingekuwa fresh zaidi. Anasema kaa jamani, so leo tukimaliza jambo la taifa tunasubiri jambo la wananchi. Hii ni hatari zaidi. Anasema tunapisha mechi ya taifa kwanza, tukimaliza mechi ya Stars tusubiri tena jezi, mbona itakuwa baraa. Yes, hizo ni baadhi ya comment. Wananchi wanaendelea kucomment kwenye swala zima la jezi. Yes, huyu anasema yes, muda wenyewe wakati huo tunakuwa tushamaliza kumsema kocha wa Stars. Anasema tunawatesa mpaka usiku wa manane. Anasema mimi silali kwanza naangalia Taifa Stars. Anasema we are ready. Anasema ni mateso, anasema hatuna namna. Yes, hizo ni comment tu za baadhi ya mashabiki wa Yanga. Yes, wakifurahia uzinduzi wa jezi ambao ulitarajiwa kufanyika siku wa jana, lakini bahati mbaya, yes, haujaweza kufanikiwa. Kwa hivyo ni kitu ambacho huenda watu watakisubiri, labda tusubiri tangazo jingine jipya tofauti na hapo. Yes, endelea kutufuatilia. Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa. We make sure tunakupa kila ambacho unastahili kukipata kutokea hapa Mashushu TV. Hakikisha unaungana na sisi muda wowote na utakuwa na uhakika kupata taarifa mbalimbali ambazo tutakuwa tumeziweka hapa ndani ya MTV Tanzania.